Hiyo wote ambao we are not shaming anybody, hatutamki majina ya, kwa sababu mnajifahamu. Narudia tu, tarehe 30 hatuhitaji kuona hizi namba. Tumeanza kwa wengine, lakini aliyefungiwa sio kwamba deni limefutika. Sisi tunaomba kulipwa kwa upole. Wapo watakaoomba kulipa hizo hizo hela kwa lugha nyingine, lakini tutakuwa sisi ndio tumesababisha. Tutasema hawa wametupeleka huko, lakini tumewapeleka baada ya kusema, baada ya kuwa tumeongea. Kwa hiyo ni afadhali kuhamisha, yani uzuri wa haya maisha ni kuhamisha deni. We kaanzishe jingine huko deni ili liishe. Yule anapokudai kule, wewe unatafuta unamlipa, basi ndio mzunguko wa maisha. Lakini sisi za kwetu ziwe zimelipwa tarehe 30, tarehe 1 Oktoba wewe jiandae kusikiliza za wengine, maana hatutakwambia tunakufungia. Yaani utakuwa umejifungia wewe, sio sisi. Ingekuwa maeneo mengine ningesema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum.